Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amethibitisha mwanaye kuwa na maambukizi ya COVID-19. Amesema baada ya kupata homa ya vipindi, kuumwa kichwa mfululizo na kukohoa kwa siku 5, mama yake ambaye ni daktari alizitaarifu mamlaka za serikali zilizoshughulikia janga hili. Mamlaka hizo zilimtaka Danley kupelekwa katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam kwenye vipimo zaidi, ambapo alithibitika rasmi kuwa ana virusi vya CORONA. Aidha, ameongeza kuwa hali ya Dudley sasa imeimarika, ambapo homa zimekwisha, kichwa kimepona, ila bado anakohoa kiasi na yuko chini ya uangalizi maalum, yani karantini. Hata hivyo, amebainisha kuwa Dudley hajasafiri nje ya nchi mwaka huu na maambukizi kayapata ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Pia ameeleza kuwa tatizo ni kubwa kuliko tulivyojiandaa na tunavyojiandaa, huku akitoa tahadhari kwa serikali kuendeleza kasi ya kushirikiana na wadau mbalimbali katika kukabiliana na janga hili. Hata hivyo, kwa mujibu wa takwimu ambazo zipo ulimwenguni ni kwamba tayari kirusi hichi cha CORONA kimeshaambukiza watu zaidi ya 300,000 huku watu zaidi ya 16,000 wakifariki dunia na wengine zaidi ya 100,000 kama hivi na 2,000 wakiwa wamepona na wengine zaidi ya 200,000 wenyewe wakiendelea kupata matibabu, na bado kinaendelea kushambulia. Kwa sasa kimeshika kasi katika nchi ya Italia.